Miaka miwili tu baada ya uhuru alipoanza kidato chake cha kwanza hadi kuhitimu kidato cha sita, ilikuwa katika shule ya sekondari maarufu kwa wakati huo na hata sasa, sekondari ya wavulana ya Tabora, Tabora Boys. Kitaaluma, Samuel John Sitta ni mwanasheria. Ni mwanasheria ambaye alipata elimu yake hiyo kwa ngazi ya shahada alipojiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam 1964 hadi 1971. Utaona hapo ni takriban miaka 7, ikiwa si kawaida kutumika katika kupata elimu hiyo, lakini yeye alitumia muda huo wote kwa sababu katika kipindi ambacho anasoma wakiwa mwaka wa pili ule kulitokea mgomo na wanafunzi wote 400 wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam waliondoshwa, walifukuzwa chuo chini ya uongozi wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo ilikuwa ni mwaka 1966, yeye akiwa ni kiongozi wa kushinikiza maandamano yaliyofanyika kudai mishahara yao isikatwe pindi walipojiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Namuona hapa rais wa awamu ya nne, rais mstaafu huyu Jakaya Kikwete, naye akienda kuchukua nafasi hii ya kutoa salamu zake. Anakwenda hapa kunako mwili, anaonekana. Naona mwenzangu pia ana machache ya kusema, yuko hapa akiangalia taratibu za kiitifaki kuweza kufika katika mwili huo na kutoa neno au pengine salamu za pole na rambirambi. Jakaya Kikwete huyo.
Rashidi aliyetoka kapo kabla ya rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa pamoja na Mama Mkapa, ambao moja kwa moja sasa wanaenda kupeana mkono wa pole kwa Mama Margaret Sitta. Ni simanzi kubwa, wanamwambia pole mama, Mungu akutie nguvu. Haya yote ni mapito, duniani sio makao yetu, tunapita na inapofika wakati kama huu lazima basi haya yatokee. Na ni viongozi mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini wanapita katika mwili wa mpendwa wetu Samuel John Sitta kwa ajili ya kutoa shukrani, heshima zao za mwisho. Na huyo ni katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi, na hapo ni rais mstaafu wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete akitoa pole, mkono wa pole kwa familia ya marehemu. Alianza kwa mama, kamalizia kwa watoto. Na hapa ni mheshimiwa spika mstaafu Anne Makinda. Huyu alifanya kazi kabla ya kuwa spika, alikuwa naibu spika na alifanya kazi kwa karibu sana na marehemu Sitta, ambapo katika bunge la tisa marehemu Sitta akiwa spika, Mama Anne Makinda alikuwa naibu spika. Ni viongozi mbalimbali, na huyo ni spika mstaafu Pius Msekwa, naye amepita hapo kutoa heshima zake za mwisho. Namwona pia waziri mkuu mstaafu Sumaye naye akipita mbele ya mwili kutoa heshima zake za mwisho. Lakini pia makamu wa rais mstaafu Dr. Gharib Bilali naye anatoa mkono wa pole kwa familia. Ni huzuni imetanda katika viwanja hivi vya Karimjee hapa jijini Dar es Salaam, watu wakitoa heshima za mwisho katika mwili wa kiongozi huyu, kiongozi ambaye ameongoza nchi kwa unyenyekevu, ambaye Sitta atakumbukwa sana kwa ile falsafa yake ya speed and standard, kasi na viwango. Waziri Kairuki naye amepita pale kutoa heshima zake, na huyu ni balozi kiongozi, Balozi Kijazi, huyu ni katibu mkuu kiongozi akitoa mkono wa pole. Namwona hapa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Lubuva, msemaji wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Ole Sendeka naye anapita kutoa heshima zake za mwisho kwa mwili wa mpendwa wetu Samuel Sitta.
Kwa kweli mwendo aliuchapa na kazi aliifanya barabara, na hapa ndio inafika hapa. Pia ukienda kwenye maneno matakatifu ya Mungu anasema duniani sio mahali petu. Unakuja, unakaa, lakini itafika wakati tunapita. Tujiweke tayari kwamba baada ya maisha haya ya hapa, huko tunakoenda basi nako tukaweze kuwa na wakati mzuri. Mwenzangu Rashidi alikuwa akikukadadavulia kidogo kuhusiana na historia ya marehemu Sitta ambaye kama ambavyo umemsikia amesema alizaliwa tarehe 18 Disemba mwaka 1942, takriban ni miaka 74 iliyopita. Kwa kweli ilikuwa ni baraka kuwa na kiongozi kama Sitta katika taifa letu, lakini hakuna budi wakati unapotimia basi inabidi tukubali mapenzi yake Mungu yanapotimia. Katika bunge la tisa ambapo licha ya kushika nyadhifa mbalimbali kuanzia naibu waziri mwaka 1975, lakini bunge la tisa ndilo lililomweka katika chati ya juu sana marehemu Sitta, ambapo hapo utakumbuka kumetokea matukio mbalimbali ikiwa ni mwaka 2005 mpaka mwaka 2010. Na hapa pamoja na ambapo ndipo ilianza ile kasi ya speed and standard, yani viwango na kasi, lakini ni katika bunge hilo pia ambapo kuliibuka mambo mbalimbali ikiwemo lile suala zima la escrow ambalo lilizua mjadala ndani na nje ya bunge, lakini pia masuala kadha wa kadha yalijadiliwa kwa kiasi chake katika kipindi hiki. Bila shaka Rashid, unakumbuka hili lilikuwa ni bunge ambalo la kutiliwa mfano hasa kutokana na jinsi viwango vyake vilivyokuwa likiendeshwa. Mheshimiwa Sitta alikuwa na uwezo wa kuweza kuhimili ama kuliendesha bunge katika ile muktadha ambao ulikuwa unatakiwa. Alikuwa akifuata sheria, alikuwa akifuata taratibu na kanuni zote za bunge kiasi cha kutiliwa mkazo, licha ya kwamba katika bunge kulikuwa na watu wengi waliokuwa na mtazamo ya aina tofauti, lakini aliweza kuhimili nalo. Labda Rashid, una lolote la kuongeza kutoka hapo, huku watu wakiendelea kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa mpendwa wetu marehemu Samuel Sitta?
Naam, nachoweza kuongeza hapo ni kwamba mmoja ya mijadala ambayo ilikuwa ikivuta hisia za watu wengi chini ya uongozi wake ndani ya spika, ndani ya kiti cha uspika ni mjadala wa kashfa ya EPA ambao ilikuwa ni maarufu kwelikweli wakati huo na kulifanya bunge mpaka kutoa tamko maalum, na mambo mengi yalitokea chini ya uongozi wake na maamuzi ya serikali kuhusu sakata lile. Si hivyo tu, uwezo huu ulitokana na nini basi? Kama nilivyokujuza awali kwamba kutokana na misingi ya elimu aliyoipata, ukumbuke kwamba alikuwa ni mwanasheria kitaaluma ambaye yeye alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kati ya 1964 hadi 1971 alipohitimu shahada yake ya sheria, na ni mwanasheria huyu pia akiwa na kampuni ya uwakili. Na ikumbukwe pia nilivyokudokeza awali, ilikuwa ni kati ya wanafunzi 400 waliofukuzwa kwa uongozi ambao ulikuwa pale katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kusababisha mgomo kushinikiza serikali kutoa kata watu wanaojiunga na Jeshi la Kujenga Taifa wakati huo, na kuonyesha kwamba kukuwa na ulazima wa kufanya hivyo, lakini baadaye walifukuzwa. Lakini kulipitia hatua kadhaa, walirudishwa tena katika chuo na kuendelea na masomo. Watu ambao walikuwa katika uongozi huo ilikuwa ni 7, akiwemo mzee Samuel Sitta wakati huo akiwa kijana mdogo kabisa. Mwenzangu alikuwa akidokeza hapa mzee Samuel Sitta ni nani hasa katika nyadhifa alizowahi kushika. Kumbuke alikudokeza kwamba aliwahi kuwa naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano. Wakati huo yeye alikuwa ndio aliyesimamia ujenzi wa daraja maarufu Katika jiji la Dar es Salaam, pengine kuliko madaraja mengine yote yaliyoko kwa sasa, ukiachana na daraja jipya la Kigamboni pale, daraja la Salenda liko likiunganisha katikati ya jiji la Dar es Salaam na manispaa ya Kinondoni jirani kabisa kule. Lakini pia alisimamia ujenzi wa uwanja wa Mwalimu Nyerere, uwanja mpya huu ambao unajulikana kama Terminal 2. Yeye pia ndiye aliyesimamia wakati huo. Samuel John Sitta alikuwa ni spika wa tano wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameshika nyadhifa nyingi ikiwemo waziri anayeshughulikia ustawishaji makao makuu Dodoma, waziri wa uchukuzi na mawasiliano, waziri wa katiba na sheria, waziri wa ushirikiano wa Afrika Mashariki, spika wa Bunge la Katiba au kama ilivyojulikana.